Na vigelegele hayatoshi makofi. Fanya biashara. Maonesho oye! ZSSF Kariakoo Festival safi! Wafanya biashara mupo?
Wajasiriamali nchini wametakiwa kuondokana na moyo wa kukata tamaa wakati wanapokumbwa na changamoto mbalimbali katika shughuli zao za kibiashara ili kusonga mbele kimaendeleo. Akifungua maonyesho ya tamasha la tano la wajasiriamali huko katika viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo mjini Zanzibar, Katibu Mkuu Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko Zanzibar, Ali Khamis Juma amesema ni vyema kukabiliana na changamoto zinazowakabili kwa kuzitafutia ufumbuzi ambapo zitawawezesha kunufaika katika shughuli zao za ujasiriamali.
Ndugu wajasiriamali, serikali yenu ya Mapinduzi Zanzibar inatekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwa kuwawekea mazingira mazuri ya wajasiriamali ili kuweza kutekeleza kazi za ubunifu na kazi za uzalishaji mali ambazo mmekuwa mkizifanya. Hivyo niwaombe mzidi kulielekea kundi hili kwa kuwapatia elimu ya hifadhi ya jamii ili muweze kuwasajili na kuwapatia mafao pale ambapo watakuwa hawana nguvu tena ya kujishughulisha na shughuli zao hizi za ujasiriamali. Kila kazi huwa na mwisho kutokana na kuishiwa nguvu kwa mfanyakazi husika. Hivyo hata hii kazi ya biashara nayo inafika mahala inakuwa ina uzito na muhusika anakuwa amechoka, aidha kwa kuumwa ama kwa umri. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kujiunga na mfuko huu wa hiari utawezesha watu hao baadaye kuweza kumudu maisha yao kirahisi, kama ambavyo madhumuni halisi hasa ya mfuko huu kwa wale ambao katika sekta rasmi. Lakini pia kwenu ZSSF, tamasha hili la wajasiriamali ambalo mmeliandaa lisiwe la mwisho. Najua hili la tano, lakini nitamani muendelee kila mwaka, na kulingana na maelekezo yanayotokana kutokana na hawa wajasiriamali, inaonekana timing haikuwa nzuri. Miaka ijayo tujitahidi kupanga muda mwafaka ili shughuli zao ziweze kuwa na tija ya ziada ambayo wanaitegemea, na faida ya tamasha hili iliyo kubwa kwao na sisi vile vile.
Aidha amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeandaa mikakati madhubuti ya kuwawekea mazingira mazuri wajasiriamali ili kutekeleza kazi za ubunifu na kazi za uzalishaji mali, sambamba na kutaka Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kuendelea kuwashajihisha wajasiriamali kujiunga na mfuko wa hiari ambapo utaweza kuwasaidia pale wasipokuwa na nguvu za kufanya kazi.
Kwamba mnastahili pongezi kubwa sana kwa sababu kuendelea kubaki na kutoa mafao kwa wale wastaafu, na mimi nakaribia kustaafu, ni kazi ambayo nzuri sana. Nanyi endeleeni kuwa na moyo huu huu, tuhifadhieni pesa zetu, ziwekezeni ili kila mmoja akifika wakati wake aweze kupata manufaa ambayo tunatarajia. Mwisho kabisa, naomba niwashukuru kwa umakini mlio.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF Nassor Shaban Amer amesema lengo la tamasha hilo la wajasiriamali ni kuhamasisha wafanyabiashara kwa kuweza kujiajiri wenyewe.
Hili ni tamasha letu la tano ambalo linafanyika hapa katika viwanja vya Kariakoo. Tamasha letu limeanza tarehe 7 mwezi wa 12 2022 hadi tarehe 20 mwezi wa 12 2022, ambapo tumelipa kauli mbiu ya mwaka wa 2022 ni kuwa uwekezaji kwa wajasiriamali ni kipaumbele kwa mafao ya baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la tamasha hili ni kusaidia wajasiriamali kutangaza biashara zao pamoja na kuuza bidhaa zao mbalimbali, pia kuhamasisha wananchi na wafanyabiashara waweze kujiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii, hasa hasa kwenye ule mfuko wa hiari. Kama unavyofahamu, wafanyabiashara wengi wamejiajiri wenyewe, kwa hiyo mfuko wa hifadhi ya jamii umeona sasa kuna umuhimu wa kuanzisha huu mfuko wa hiari. Kwa hiyo tunahamasisha wafanyabiashara wengi waende wakajisajili kwenye mfuko wetu wa hiari. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wa tamasha hili tunakadiria wanafika 60 pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo, ambapo mshiriki sio tu atapata nafasi ya kuuza na kutangaza bidhaa na huduma anayotoa, bali pia atapata fursa ya kuhudhuria mafunzo yatakayotolewa na taasisi za fedha ambazo zipo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko wa hifadhi ya jamii umekuwa unatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 Pamoja na sera mbalimbali za nchi yetu ikiwemo kukwamua na kuwaunganisha pamoja wafanyabiashara wadogo wadogo. Kutokana na utekelezaji huo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 pamoja na kuitikia wito wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na kutekeleza sera nzuri za nchi yetu, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii umekuwa mbele katika kubuni miradi mbalimbali ambayo itasaidia na kutoa kipaumbele kwa wafanyabiashara wetu hawa.
Akitoa neno la shukurani, mjasiriamali Halima Ali ameushukuru mfuko huo kwa kuandaa tamasha hilo ambalo litawawezesha kujiongezea kipato pamoja na kuomba kuongezewa muda hadi wakati wa sikukuu ya Christmas. Baadhi ya wajasiriamali wakitoa maoni yao na changamoto zinazowakabili wamesema.
Biashara kidogo imekuwa ngumu, si nzuri sana wala si mbaya sana. Kwa hiyo tunaomba mzidi kutoa matangazo, hasa sehemu zile ambazo hazifiki gari wala watu wengine hawana ma TV wala hawana maredio. Mtafute hata bodaboda ili wapate taarifa, wajue kama kuna nini kinachofanyika, ili biashara zetu ziweze kuwa nyepesi. Na vile vile tunaomba tuongezewe tamasha hili mpaka Christmas tuwepo, ikiwezekana hata mwaka mpya vile vile tuwepo.
Sisi ni washiriki wa matamasha mbalimbali hapa Zanzibar, yakiwemo haya ya Kariakoo, lakini mara hii tamasha hili tumekumbana na changamoto, tuseme mauzo yamekuwa sio mazuri. Tunaweza tukasema pengine matangazo hayakuwa makubwa sana huko nje, lakini pia hali ya hewa, tamasha hili limekuwa la mvua. Nadhani kutokana na mvua watu wanakuwa hawajajitokeza wengi kuja kwenye tamasha hili, kwa hiyo mauzo yameshuka.
Nini labda kifanyike kwa ZSSF au kwa waandaaji wa tamasha hili ili
Nadhani la kufanyika hapa ni kuongezewa muda, wajasiriamali wajivute, kwa sababu kipindi cha mbele yetu ni cha Christmas. Pengine wakiendelea kuwepo hapa wajasiriamali wataweza kudondoa kwa kipindi hicho cha maandalizi ya sikukuu, huku tukijipanga na mambo mengine. Kwa hiyo ada kidogo ya ushiriki nayo ingepungua ili kuweza kuwapa nguvu, kwa sababu mabanda mengine unaona yako wazi, wapo wajasiriamali wengine, lakini nguvu zao ni ndogo.
Leo ilikuwa ni ufunguzi wa hili tamasha na alotembelea ni katibu mkuu, Katibu mkuu, changamoto tulizompa katibu mkuu wetu kutokana na parking. Kwanza, mwamko ni mdogo kwa wananchi, wanajamii wote hawana habari kama hapa Kariakoo pana tamasha. Maana hamna kwenye matangazo ya nini radio, TV. Utakwambia wametangaza, lakini kutangaza kwao ni muda mdogo tofauti na wale wengine wa Maisara. Pili, changamoto nyingine ni ukosefu wa parking. Kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunakuja na usafiri wetu au vipando vyetu, lakini kutokana na sitofahamu ndani tushalipia. Sisi ukija hapa tunajua kama tayari ushalipia, lakini na kule nje pia tunaambiwa parking. Tukisema tunaambiwa hii sio eneo la ZSSF. Kwa hivyo tulikuwa tunawaomba hao watu wa ZSSF watufafanulie jinsi ya hii, unapochukua kodi ya hili banda unakuwa unatakiwa nini na nini na nini, na kama usafiri mtu anajitegemea pia tujue tunakuja hapa tunaweka pesa mbali ya parking.
Tamasha hilo la wajasiriamali limeanza tarehe 7 Disemba 2022 hadi tarehe 20 Disemba 2022, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni uwezeshaji wa wajasiriamali kipaumbele kwa mafao ya baadaye. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.